Na mimi nimesema katika jamii ya Waluhya kuna milango 18. Si ndio? Hii milango 18 inaongea Kiluhya, lakini ikifika wakati wa siasa huyu anatupa kwa UDA, huyu kwa ODM, huyu kwa DAP, huyu kwa Jubilee, huyu Independent, huyu Ford Kenya, huyu hatusikizani. Imekuwa kwamba mambo ya siasa, msemaji wetu wa siasa kama Waluhya saa hii ni Raila. Na Raila sio Mluhya. Ako na viti 20 Western huku. Ya wajumbe ni 20. Ford Kenya iko na 5 na yote iko Bungoma. ANC iko na 5, DAP iko na 5, Raila ako na 20. Mimi nimesema hiyo haiwezekani. Tumesema Kenya lazima ikuwe united. Lazima tukue united, si ndio? Lakini Waluhya kukuunite na wengine hao pia lazima wakuwe nini? United. Wakuwe na umoja. Makosa iko wapi hapo? Ni watu milioni 7.5. Ninyi Wakale ambao mko hapa, Waluhya wako times 2 yenu. Na nyinyi mmekuwa na rais bwana miaka ngapi? Si karibu inafika 30. Na hawa Waluhya hata kwa tuna komanda ya AP Kenya hii, AP askari ya chief. Waluhya hawajawahi kuwa na komanda ya AP. Ati sisi ni makomanda ya security huko Nairobi. Sasa mimi maneno nikikataa bwana ni vibaya kweli. Kweli jamii moja kubwa namna hii inakaa waziwazi namna gani? Hata Waluhya wenye wako hapa. Hata hapa Lumboka hapa. Eh? Ndio wanapalilia mahindi hapa. Kama hawapalilii mahindi hii vijana yetu hii hata wakati ng'ombe imeshindwa kuzaa nani anavuruta? Ni hawa. Wakati mtu amekufa hiyo kaburi bwana nani anachimba? Wakati ng'ombe imekufa hata imekufa na kimeta anthrax, nani anakuja kuchinja na kuzika na hata ingine anakula tu? Yenye mnataka mimi watu yangu wakae namna hiyo bwana? Yaani kuna mtu Kenya hii anafurahi Mluhya kama maisha hiyo. Alafu Wetangula anasema hii namba 3 Kenya. Na Mudavadi anasema namba 3. Waluhya wawili wanakuwa namba 3. Yaani kwa meza ambaye mambo yanaamuliwa kila jamii imepeleka. Kalonzo yuko kwa Wakamba, Raila yuko kwa Jaluo, Ruto yuko kule, rais ya Kenya lakini pia ni Mkale, ndio? Wasomali wako na Duale huko. Na Waluhya wanaenda watu wawili kwa hiyo meza na hiyo kiti moja ya Mluhya. Sasa wanang'ang'ania kiti, wote wanasimama kiti na kaa bila mtu. Hiyo mambo tumesema nini? Tumekataa. Yule mwenye anasema anatembea anasema ukabila ni mtu ambaye haelewi story yetu. Wamama wakisema kuzaa mtoto ni uchungu. Nyinyi wanaume mnajua hiyo uchungu? Mnajua kweli? Sasa mimi nikisema Waluhya wanaumia, mtu ambaye sio Mluhya wachane na mimi. Na mimi nimeambia hawa Waluhya wetu wakitaka twende kwa ile meza ambaye Ruto atakuja na Wakale kwa hiyo meza, Raila akuje na Wajaluo, Kalonzo akuje na Wakamba, Duale akuje na wa ule sijui Central pia wameanza kuchanganyikiwa kama sisi. Sijui watakuja na nani. Wakikuja na hao viongozi wao pia Mluhya aende kule na kiongozi ule mmoja aende na walio kwa hiyo meza. Sio mtu mmoja kujipeleka hapo na kusema mimi ni Mluhya. Saa hizi President Ruto akitupa kitu hivi Wakale wanakamata kidogo. Si ndio? Raila akitupa, Kalonzo akitupa, Duale akitupa, Riggy G akitupa, lakini Wetangula anatupanga tu hivi.
Alright, inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawa kama dawa ni wenye presenter Willy, na nawashukuru sana kwa wale ambao wanaweza kuchukua time yao na kuzidi kutufuatilia na kutusupport. Sina la kuwalipa ila tu ni kuwashukuru na kuambia Mungu azidi kuwapa afya njema, especially mwaka huu mpya. Mungu asimame na nyinyi katika mahitaji zenu. Ehe.
Nimeona isiwe kesi kidogo, tusemezane hapa kidogo kwa ajili kidogo ya nchi na especially siasa zetu za hapa nchini Kenya, especially katika mkoa wa Magharibi ambapo kuna cheche za maneno zimezidi sana, especially katika viongozi wa maeneo yale ambaye ni George Natembeya ambaye ni governor Trans Nzoia na speaker Wetangula ambaye ni speaker wa National Assembly na waziri mkuu ambaye ni Musalia Mudavadi. Madai haya ambaye Bwana Natembeya anayatoa ya kwamba viongozi wale walioko mbele yetu ambao ni kama jamii inawategemea pakubwa kama wakilishi wetu katika serikali. Mheshimiwa Natembeya gavana ambaye ni gavana wa Trans Nzoia anafeel ya kwamba viongozi hawa wawili wamedhalilisha ama wamefelisha jamii hii kwa especially katika namba yao ya wingi katika nchi ambayo ni namba 2 katika nchi ya Kenya. Sijui kulingana na wewe kama mtazamaji wetu ama msikilizaji wetu, samahani kwa Kiswahili kidogo, kama mtazamaji wetu ama msikilizaji wetu, maoni yako haya tungependa kuyajua ni yapi, kwa sababu hatujui wewe unalipi. Do you think like ni kama Bwana Natembeya anachochea jamii ama Bwana Natembeya ako right kwa kile anachokisema? Kwa sababu tumeona mambo ni mengi tu nchi inapoelekea. Tumeona serikali Ruto amekuwa akipanga, ametengeneza ameteua teua watu, lakini katika mkoa ule hatujaona watu wakiendelea kuongezeka katika serikali hii ya William Samoei Ruto. Na je, after William Samoei Ruto, who's the next president of Republic of Kenya? Atatokea katika jamii gani ama katika mkoa gani? Je, atatokea magharibi ama western hiyo, ama atatokea sehemu gani? Ambapo tumeona kweli kabisa katika jamii ya mlima ambaye ni Mount Kenya ama jamii wetu, ndugu zetu wa Kikuyu wameonyesha wazi hawana interest ya kusimama na William Samoei Ruto kubishana naye, ila wanapeana nafasi kwa jamii nyingine ambayo iko ready kupambana na William Samoei Ruto. Je, Waluhya wapo tayari kwa hili swala ama ni lipi litakaloendelea? Je, ni kipi kitakachotokea? So sisi tu tungeomba tu Mkenya mwenzetu, wewe unaonaje? Unaona nchi inaelekea wapi na tufanye nini ndio tumalize story ya vita ama story ya maneno mengi ambayo inaendelea hapa nchini? Tufanye nini ndio nchi iwe sawa? Sababu watu wanafeel kwamba tuko mahali pabaya sana ambapo hatuwezi jiexplain. Cheki, wanafeel kwamba tuko mahali pabaya ambapo hatuwezi jiexplain. Watu wanaumia, watu uchumi imekuwa ngumu, watu wananung'unika huko nje, uchumi imekuwa mbaya, watoto waendi shule, vyakula hamna, usalama haupo, vijana wanatekwa nyara, watu wanauliwa, watu wanashikwa na siasa tu imechacha. Hii je, kwa maoni yako naomba kuuliza kama mtazamaji wetu na supporter wetu mkubwa, je, unaona hii nchi inaweza elekea mahali pa Kongo? Please my friend Kenyans, ningeomba tu comment yako pale, na ingekuwa ni jambo la maana sana ukiachilia comment yako pale, na vile vile uzidi kutusupport na followers na kukuwa followers wetu, subscribe, like and share na comment. Utakuwa umefanya jambo la maana sana, maana bila wewe sisi hatupo, tunakutegemea pakubwa, maana wewe ndio mdosi wetu ama wewe ndio tajiri wetu, maana wewe ndio mambo yetu, na sisi tuna make sure kuwafikishia habari kila wakati inapofika, au sio? Mungu awe na nyinyi na kila wakati, na msikose kitu, au sio? Bye bye Kenyans.